Karibu katika kwa mara nyingine tena, subscribe kwenye chaneli yetu ambayo inafundisha masuala ya teknolojia. Leo kama kawaida nakufundisha ni jinsi gani unaweza ukabadilisha plugin kwenye website yako, ukaongeza plugin kwenye website yako au ukaongeza theme au ukabadilisha theme. So leo nakufundisha vitu viwili tofauti kwa wakati mmoja. So sijui tuanze na nini. Leo tunaanza na plugin. Plugin ni vile vitu ambavyo vinasaidia website yako kufanya kazi fulani kwenye website yako. Website ambayo tunaongelea hapa ni WordPress. So hizi plugin kwenye website zinakuwa zina majina tofauti, unafaa unaweza ukaita app au nini. So inategemea na platform ambayo unadili nayo. Kwenye website, kwenye WordPress hizi vitu vinaitwa plugin. Plugin ndio kama hizi, mfano unaingia kwenye WordPress admin yako. So utaona hapa zinaandikwa plugins. So hizi plugins ndio nataka nikuonyeshe ni jinsi gani ya kuziongeza. Plugins zenyewe ndio kama hizi hapa. Mfano hii hapa inaitwa food store, inahusiana na masuala ya food store. Mfano hii payment, hizo zote ni plugins ambazo unatakiwa uongeze. Kwa mfano unataka website yako kwamba iwe inaonyesha video zina muonekano fulani au zinafanya kitu fulani, yani hizi plugins ndio zinakusaidia. Mfano video yako inakuwa unatakiwa watu wawe na chat, so huo unaweka WhatsApp hiyo inaonekana kwenye website yako. So hizi plugins ndio waga plugin ndio waga zinasaidia kufanya hivyo. So leo nataka nikuonyeshe ni namna gani ya kuweka hizo plugin kwenye website yako. Kitu cha kwanza unakuja hapa kwenye plugin yenyewe. Plugin ndio hizi hapa. So unakuja unaangalia hizi ni ambazo tayari nimeshaziweka. So utaona nimeweka plugin 36 ambazo ziko active ni 34. So plugin ndio hizi hapa. Kwa hiyo unaweza kuona hii hapa WordPress follow ni kama ni plugin ambayo nimeweka ya WordPress. So hizi ndio plugin ambazo zinatengenezwa na watu mbalimbali, makampuni mbalimbali, zinawekwa kwenye website, zipo za bure na za kulipia. Kwa hiyo unatakiwa uchague sawa kadri ya mahitaji yako ambayo yanahitaji. So leo nataka nifundishe namna gani ya kuziweka hizo plugin. Kitu cha kwanza nimekueleza hapo awali kwamba unatakiwa uende kwenye plugin, then unakuja hapa kwenye add new plugin. Kwa mfano huko kwenye plugin zenyewe utaangalia hapa juu, lakini ukiwa kama mfano hujafika kwenye hizi plugin zenyewe, mfano uko hapa, unaweza ukaklik hii hapa na inakuja mfano inakuandikia okay, wait, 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 wait. Yeah, mfano hizi plugin wanakuambia hapa add new, unaweza uka add new hapa. Kwa hiyo twende hapa una add new plugin. So plugin zenyewe ndio hizi hapa. Kwa mfano hizi hapa plugin zinakuwa ziko za aina tofauti tofauti. Mfano hii WordPress, yani hizi zote ni plugin ambazo zinapatikana kwenye WordPress. Inatakiwa angalie sasa unayotafuta ni ipi. Kwa hiyo unaweka ile plugin according mahitaji yako. So kwa mfano sasa, labda mimi nataka niweke plugin ya watu ambao wana chat kwa mfano. So na nitaandika hapa chat. Nikiandika tu chat hivyo, unaona plugin nyingi zinakuja za kuchat. So kwa mfano hii hapa, hii hapo ipo WhatsApp, Messenger. Hizi ni plugin ambazo ukiweka kwenye website yako wanakuletea watu na wanakuletea unaiweka kwamba unataka mteja wako ambaye anatembelea website yako awe na uwezo wa kuchat na wewe. Ndio maana ya hizi plugin. Sasa inatakiwa unaweka vile ambazo kile ambacho unakitaka. Kwa mfano mimi na online store, sasa nataka mteja wangu awe anaweka muda masaa kwenye website yangu. Kitu ambacho natakiwa kufanya hapa, naweka kama vile delivery. Mfano naandika kama vile delivery kwa sababu ndio inahusiana na hiyo. So na click na next, utaona hizi hapa zipo order delivery, order date delivery. Kwa hiyo hapa mtu anaweka kwa muda ambao anautaka kwenye website yako. Mfano zote hizi zinakuwa, mfano hii delivery for commerce. Sasa hizi plugins zinaga zinalenga kitu fulani. Mfano hii WooCommerce ni ile ambayo iwaga inatumiwa sana na WordPress. Mtu yoyote ambaye anatumia WordPress anaitumia hapa, lakini zipo za aina nyingi nyingi. Sasa kitu ambacho unaenda kukifanya hapa, unaichukuaje hii nani? Unaichukuaje hii plugin?
Plugin unaenda kuna click hapa. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uzingatie kunapoichukua, angalie hizi nyota. Angalia watu ambao wameiweka, angalia mara ya mwisho wameupload update lini. Hizi ni vitu ambavyo vinasaidia kujua kwamba hii plugin ni imara au vipi. Yaani vitu ni vitu vya kuzingatia sana kwa unapoenda kuchukua plugin yako. So jinsi ya kuiweka kwenye website yako, kwa mfano sasa tunachukua ipi? Mfano ngoja tuangalie ambayo kidogo iko nafuu nafuu hapa ili tuichukue. Naona zote tuchukue hii hapa. Vigezo ambavyo nimeangalia hapa ni kwamba nimeangalia hizi nyota, nimeangalia watu ambao wameactive, nimeangalia mara ya mwisho ime updateiwa lini. So hapo unaweza ukaangalia maelezo kuhusu plugins zenyewe. Unaweza ukaangalia jinsi ya kuiweka, wanafundisha hapa. Unaweza ukaangalia kodi hizi, ukaangalia hii inaonekana bado kabisa. Hivi ndio muonekano wa plugin yenyewe inavyoonekana. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha, unaweza ukaja ukaklik hapa. Una click hapo, inazunguka, yani hapo inajiseti. So tayari inapojiseti hivi unatakiwa uiactive. Unaweza ukaactive hapa au ukaenda kwenye nani zenyewe, plugins zenyewe, ukaklik hapo. Kwa mfano, sorry, oh, tumie short ways. Okay, hizi hapa. So unaweza ukaangalia hizi hapa ni kwamba zipo 37, lakini ambazo ziko active ni 32. Kwa hiyo tatu hapa ziko active. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, ukiangalia hapa unitafuta ile ambazo tumeiweka. Ile ilikuwa ni pick up delivery. Na hizi ndio hii hapa tuna active. Kwa hiyo unapo active kuna maelezo, inategemea na luggage ambayo umeichukua. Kuna maelezo ambayo unatakiwa uyajaze kwenye hii luggage yako. So kuna zingine ambazo usome maelezo kabla ya kuchukua luggage yoyote ile. Kwa hiyo unaweza ukaangalia inapopatikana, aidha inaweza ikawa inapatikana kwenye, yani zinapatikana according matumizi ya ile plugin yenyewe. So baada ya kuiweka, ni muda wako sasa kuitafuta ile plugin na kuianza kuicustomize unavyotaka. So hapo tulishaiweka tayari. So hapa naweza nikafundisha tukaangalia kama plugin ambazo zimewekwa ndo plugin ambayo imewekwa ndo hii hapa. Unaiangalia sasa, unaanza kucustomize unavyotakiwa ikae. So kuna kitu kimoja hapa nimekiona, mfano nikumbushe hii Get Pro ni kwamba upate plugin full details zote. So ndo unaanza una seti muda hapa, kwa vile wewe unaishi Dar es Salaam, una seti Tanzania mfano Tanzania, au tuseme Kenya ni maarufu kidogo. No. Naona hapa tuweke tu mradi saa, unaweka saa yako hapo. So unaweza ukaweka muda hapa. Kwa hiyo hivi ni sehemu tu za kuiseti hii plugin yako, muda wa off, siku ambazo utakuwa off, unaweka pick up, unaweka location. Haya ni maelezo ya location. Kwa hiyo vitu vingi vinapatikana hapo, unaweza uka nani. Sasa unapoenda sasa kuweka bidhaa zako, kwa hiyo faida ya hii plugin ni nini? Kwa mfano unaenda sasa kuweka bidhaa zako, iko wapi? Tujaribu sasa kuweka bidhaa tuone inavyofanya kazi hii plugin, inafanyaje kazi. Product, add product. Kwa hiyo twende kwa add product. So kwa hiyo hapa ndo ile plugin yetu ndo unaiona hapa imeandikwa hapa schedule, we schedule, yani ni kama ni product. Wakati naweka sasa natakiwa niweke hii product inapatikana saa fulani, kwa schedule saa fulani, shipping. Oh sorry, hapa ndo unaweza ukawa unaischedule, kwa hiyo inapatikana saa fulani muda fulani. Kwa hiyo hiyo ndo matumizi ya plugin yetu. So ina mambo mengi, uwe karibu na kufuatilia hii channel yetu, nitakufundisha kila kitu hatua kwa hatua. Leo tunaenda kwenye theme. Theme yenyewe ni muonekano, mandhari ya tovuti yako au website yako. So kwa mfano hizo zote ni theme ambazo zimo, themes ambazo zimo. So naongezaje themes? Kwa hiyo cha kwanza nakuja kuwapa kwenye kuadi. Kuna njia mbili, njia tofauti za kuongeza hizi theme, lakini nitakufundisha moja baada ya nyingine. So unaweza ukaiongeza kwa njia hii hapo. Kwa mfano hizi hapa ukasearch, mfano wewe unataka ya kwako hiyo inahusiana na kitu chochote, mfano una search kama ni masuala ya shule, business, mfano unaweza kusema masuala ya biashara, business, ukaandika hivi ili ndani ilete theme ambazo zinaendana na website yako. Mfano tunaandika hapa shop. So hapo wanakuletea theme ambazo zinaendana na shop na nani yako. Kwa hiyo unatakiwa uchague ile ambayo inafurahisha, na ni vizuri ukajaribu jaribu, kwa sababu unapojaribu ndio unaenda kukuta nzuri, unajua ipi ni nzuri, ipi ni mbaya. Kwa hiyo ni muonekano tu kwanza inavyokuwa, wanakuonyesha. Oh, sorry. Kwa mfano tunaenda hii hapa. Hapa ni maelezo ya hii theme ambayo tunaenda kuweka. Kwa mfano hii hapa. Oh. Singependa ni okay, one moment please. Kwa mfano hii hapa. Hii hapa inakuwa tayari. Sasa hapa ni kuicustomize, unaiongeza tayari hapo utakuwa umeshaiweka. Unaanza kuicustomize. Kwa hiyo kuicustomize yenyewe ndio hii hapa. So hapo una uwezo wa kufanya chochote unachokitaka, kuibadilisha, kuicustomize, maana tayari ndio hii hapa imeshakuja na ni wewe sasa kuicustomize unavyotaka wewe. Kwa hapo una customize unavyoitaka, na unaweza ukabadilisha tena. So hii hapa. So one moment please. One second, one second, one second. Okay, ndo hii hapa. Kwa mfano kama hivi ile plugin ambayo tumebadilisha ndo hivi inavyoonekana. Kwa hiyo ndo ile ambayo tulibadilisha. Kwa sasa inahitaji uanze kuicustomize unavyotaka ili ionekane vizuri. Sasa tunakuja sasa kubadilisha, tunabadilisha tena ile ya zamani kwamba tunabadilisha nyingine. Yaani hivi theme zinakuwa ni kubadilisha muonekano wa tovuti yako, yaani nikiwa namaanisha mandhari ya tovuti yako. So kwa mfano hivi tena imebadilika kwa sababu tumebadilisha ile nyingine. Kwa hiyo nahisi hapa utakuwa umeelewa ni jinsi gani ya kubadilisha zile themes kwenye website yako. Mfano hii hapa. So hizi ni theme ambazo zinapatikana, unaweza ukasearch tu unayotaka na ukapata unayotaka. So weka theme ambayo inaendana na kitu ambacho unakifanya kwa website yako, itakuwa inapendeza zaidi. So hizo ndio njia rahisi za kucustomize theme yako. Na nikukumbushe tu kitu kimoja, ukitaka njia rahisi kabisa ya kucustomize channel yako ambayo kama hujawa mtaalamu sana, mfano Tunaweka hii hapa. Mfano tunaweka hii hapa. So mfano, oh sorry, iko slow kufunguka, sijui internet na nasumbua kidogo. Okay, very good. Mfano hii hapa. Sasa njia rahisi ya kuanza kucustomize channel yako, kwa hiyo, oh sorry. One second, one second, one second. Tunaweka so kwa bahati mbaya imekuwa slow, so tukutane kwenye next video, nitakuelezea jinsi gani ya kucustomize. Okay, naona hapa imerejea, so sio mbaya, tukaendelea. So njia rahisi ya kucustomize channel yako ikiwa unauelewa wa customize theme yako ni kuclick hizi button za kalamu. Kwa hiyo hizi zitakuwa nakupeleka popote unapotaka. Kwa mfano nikiwa niko hapa na click tu button inanipeleka kule ninakotaka. Karibu sana katika channel yetu, subscribe kwenye channel yetu, tukutane tena next video inayokuja, nikupe mambo mazuri.